Sasa jamani, kazi mmepata.
Asante.
Ila sasa sharti langu ni hili moja. Mtu akilala kwenye nyumba yangu hataki kukoroma.
Umesikia dada?
Nimesikia mjomba. Kazi ipo.
Mbona kama mnajiogopa hivi? Kuna mtu kati yenu anakoroma, tuache kazi kabisa, tusisumbuane baadaye.
Ah, aka.
Sisi nakuoma wapi na wapi?
Hayo mambo tuachie mapaka. Sisi hatukoromi.
Basi haya sawa, kama mko tayari mambo mengine tutaelekeza na kidogo kidogo.
Sawa, ila sasa dada, kidogo nataka kujua kitu. Hayo mambo ya kukoroma mbona umesisitizia sana? Au umepewa na mganga masharti?
Mganga, hivi uko na akili timamu?
Ah, sisi kwa tunataka tujue tu kwa sababu unaweza kujikuta mtu unakoroma kavunja masharti ukafa. Kwa hiyo
Kwa hiyo labda ukiniona sura yangu imekaa kishirikina shirikina, eh? Unataka kazi, unataka kuniuliza maswali ambayo yana kichwa na miguu.
Hapana dada, nisikize. Sisi tunataka kazi. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limetuleta hapa. Sisi kubwa zaidi ni nini? Ni kazi.
Sasa maswali ya mganga anatokea wapi?
Basi tusamee tu dada, nimepitiwa. Mdomo ulopolopo. Msamee dada.
Na sharti lingine, humu ndani kwangu sitaki umbea. Ukiona kitu humu ndani kipo tofauti tofauti, kaa nalo rohoni. Umbea umbea sitaki. Sijui unanielewa?
Sawa. Sisi kwani lazima ni mbea?
Labda wewe.
Sasa mimi ushakuona nikisema umbea mimi? Sisi hapana, sisi sio mbea. Hayo mambo ya umbea ya vibao kata. Sisi sasa tuweze tukaanza kazi eh? Si ndio?
Ila dada, na sisi tuna sharti letu. Sisi mambo ya kutukimbiza kimbiza kama watumwa hatutaki.
Kwa hiyo mnanipangia. Wewe. Yaani hata kazi hujaanza bado ushaanza kuniwekea masharti kwenye nyumba yangu.
Sorry.
Hivi nyie kazi mnataka kweli nyie?
Dada sikia. Dada, samani. Tunakuomba radhi kwa sababu huyu ni mtoto, usichukue kama hivyo. Huyu ni mtoto sawa? Msamehe tu bure. Ni mtoto kapitiwa.
We mtoto, shuka njoo kae hapa.
Fanya haraka, fanya haraka. Kazi ni muhimu.
Pumzika hapa. Sasa nisikilize.
Sawa. Ndio.
Nataka tuende huko nyuma nikufundisha jinsi ya kumwagilia maua, kukatakata, kusafisha, kulimalima majani kama umenielewa? Ah, huku nainuka tuondoke.
Haya, hakuna shida. Asma, kwa makini eh? Be serious. Alafu hata hivyo nyumba yako ni nzuri sana.
Nzuri kama mwenyewe anaishi humu ndani.
Naona.
Kama unavyoona hivi. Ukuta uchafu kama hivi unatoa, unamwagilia maji vizuri.
Ndio. Sawa. Haya yanaitwa mawarozi. Najua.
Sio maua lozi haya jamani, mbona mshamba wewe? Yamefanana tu rangi lakini sio ua lozi.
Yamefanana fanana sana.
Utalivunja sasa, tulia jamani.
Okay. Okay. Sawa. Naona huu mpapai sasa madam.
Umefanyaje?
Huu mpapai. Naona kama kule juu ameanza kuivaiva.
Uso wa kwetu ndio maana uko na ukuta umeishia hapa. Uko nje ya eneo letu, umesikia? Kwa huku ni upande mwingine wa mtu mwingine.
Lakini sasa jambo jingine tunaweza tukaiba nani? Tukapata matunda. Matunda ni muhimu sana kwa afya ya binadamu. Si unajua hilo madam?
Hebu rudia kaloko, ukafanyaje? Ukaiba.
Tunajiongeza kujiongeza madam.
Ujiongeza kitu gani mapapai ya watu ya kaka? Mbona kwa tamaa tamaa wewe?
Okay.
Afu habari za wizi wizi ndani kwangu sitaki.
Okay, sawa.
Afu unaonekana mwizi mwizi wewe.
Hamna. Yaani ilikuwa tu ni mambo ya kuzungumza, uzungumzaji, uzungumzaji kama jambo langu linaweza kukubalika lakini haina shida. Sasa kingine, dada vipi? Unajua wewe ni mzuri sana. Huko ndani unaishi umeolewa?
Nipo single.
Hii sasa kitaalamu inaitwa mfanyakazi kapata kazi. Maana nimepata kazi ya kulinda geti afu nimepata na kazi nyingine.
Kazi nyingine unamaanisha nini?
Sasa kipanda uso cha nini dada?
Nashangaa unaniambia na kazi nyingine. Wewe kazi yako si nishakuelekeza.
Sasa si jambo hiyo jambo kubwa kwamba yani ukinihitaji tu unaniita, haina haja ya kunipa mshahara mimi. Ukinihitaji tu unaniita.
Hivi uko sawa kweli kichwani wewe?
Eh?
Mambo gani unamwambia bosi wako hayo? Nimekwambia na shida mwanamume mimi.
Sio kwamba shida ya mwanaume.
Kumbe
Tunabadilishana tu udole.
udole?
Udole ndo nini?
Exchange of nani hii? Mixture. Nani hivyo. Ile vipi?
Yaani umenifanya nicheke mpaka basi yani. Da, maana hapo kwanza nicheke.
Ngoja. Yaani I say. Lazima kwanza uonyeshe nidhamu na heshima kwa bosi wako. Kwa hiyo kazi inaanza lini?
Eh?
Kazi.
Hilo pensi jeje. Hilo.
Yaani unajua nini, walinzi siku zote wana mbinu mbadala. Kama huna pensi basi utakuwa na gumboot. Kama huna gumboot basi utakuwa na kofia ndefu ya kufunika uso. Sasa mimi nimeona hivyo vyote sina. Kwa hiyo ikabidi nifanyaje?
Hebu twende bwana kuosha maneno mengine usinichanganye. Twende. Wewe. Yaani hata kazi ndani kwangu hamjaanza. Ndio nakaa mimi kama jenereta bovu.
Kumekucha. Samahani bosi, dakika moja. Asma!
Nimekoma eh? Nilijua tu. Anko, unasubiri nini? Hii kazi hatuiwezi. Tuondoke. Tuondoke na wewe, wacha kushangaa shangani.
Bye bosi.
Ah.
Twende huko.
Kwa elimu.
Kazi ishaisha.
Naenda kupiga leo wewe. Haya.
Tuondoke.